Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, mlisikia hii story that ati ile pesa hiyo koto Nairobi peke yake, kaunti ya Nairobi inaweza feed nchi nane za Afrika. Hey, na hizo nchi nane labda Uganda iko hapo pia. Sad sana. Okay, watu wangu, ya kahoma hapa kananipeleka mbio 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 sana, lakini sasa lazima hii kitu ipige. Sasa leo tunaenda direct kwa maswali zile nimekuwa nikiulizwa for the last hey, sema one month, lakini si mingi this time, so nimechagua few of them. Hizo zingine nitazi analyze baadaye, kwa sababu unajua kila kitu you happen na time yake. Kuna swali naulizwa, but naona hii swali nikijibu, maybe kenye naulizwa itakuwa iki happen time fulani, una get, eh? So lakini saizi wacha niwajibu zile maswali za zenye nimeselect za saizi. So mostly mademu waulize maswali, majamaa tu wanauliza maswali. Yes, so wacha nianze na ya kwanza kidogo. Ah, yes, okay. Kuna mtu aliniuliza, aliniambia amekam hapa Dubai more than two times kutafuta kazi, hajaipata kazi, so ako worried kama anaweza try tena. Nikamwambia ni poa, mi naweza kuambia ni poa, ndio nilimjibu kwa message, lakini wacha niweke hapa for the sake of wale watu maybe wako na wako wameshai kuja hapa Dubai tena, ama wenye wajai kama hapa Dubai wanatumai siku moja kuja Dubai. It's always good to try and give a chance, kwa sababu si kila mtu upata na trial ya kwanza, ya pili, ya tatu, wengine upata hadi ya trial ya tano. Lakini ukiangalia, unajua sasa hii kukuja Dubai tena nikikwambia ukuje try tena na tena, manze ni pesa mingi sana, kwa sababu si mnakumbuka niliwa break down ile pesa watu wana spend kukama hapa, especially kama unajileta. And mi naweza advise mtu hivi, kama kuna biashara unaweza anza na hiyo do, ukiwa na 200,000 na ni uko sawa kabisa, yani like unaweza fanya biashara mingi sana, okay? But kama dream yako tu ni kutoka nje ya nchi, unaweza try mara ya tatu. But mi kwangu, kama uko na any business idea manze, ekeza hiyo do kwa biashara yako, and which is even much better, kwa sababu ukiwa hapo Kenya ni poa, kwa sababu ukifanya, hakuna biashara poa kama yenye we mwenyewe uko hapo, unajua, kwa sababu huwezi anza biashara ukiwa mbali na so hiyo do baada ya kuweka kwa hizo agency ama kuanza kujileta hapa, kufanya tena trials and error, eka kwa biashara. But yes, unaweza try, but mi advice yangu ni piga busy. Aya, mwingine aliniuliza, hey, hii swali sijui najibu aje. Aliniuliza, since umekaa Dubai sana, unaweza advise mtu wote akuje Dubai ama Doha, Qatar? Wow. Naweza advise msee, kama uko na hiyo do, nitajirudia tena, hiyo 200,000, 300, yani umeshika hivi unasema hii do nataka yote kutumia nikienda kujaribu majoba huko Middle East. Fanya biashara, especially now. Kama uko na hiyo do umeshika hivi manze, kama uko na mtu unajua ukimuitisha hiyo do atakupatia, mwambie kuweke biashara. Kuna vitu mingi sana unaweza fanya home. But kama yani wewe huwezi mind yani kutoka nje ya nchi kukuja tu kujaribu tu bahati yako, come Dubai, usiende Doha, come Dubai. Alright? Yes. Haya, kuna mwingine aliniambia nilipoteza. Okay, wacha niweke hii kama statement, eh. Kuna mwenye aliniambia alituma mtu, huyu ako hapa Dubai, alituma mtu mzigo ikapotea. Unajua sasa ukitrust mtu mazee, umempea do akuletea kitu fulani kutoka home, akwambia imepotea, huwezi, unajua hujui kama imepotea, hujui kama alibuy, hujui. So first of all, wacha niweke hivi.
Watu wangu, avoid sana sana. Kama uko home unakam hapa, avoid sana kubeba vitu kutoka home zenye mtu ako hapa ana contact another person akuletee kitu kwa sababu una travel, uweke kwa luggage zako ukam nayo hapa. Avoid sana unless umefungua hiyo kitu umeiona. Kama ni unga sawa, unga it's okay, it's sealed but still, but kama ni unga okay, masmoki okay, sausage okay, lakini kuna package zingine mnapewa hapo manzi zinakuweka kwa shida. Kuna jamaa ako hapa kwa niliwaambia ile jela inaitwaje hapa Al Awir, yeye alishikwa, yeye alikuwa narudi hapa Dubai, ako na residence. Of course 6 months ikiisha, si kampuni na kutoa. Sidhani hiyo 6 months imeisha bado, but iko almost. Hiyo kesi sijaifuatilia sana, I think consulate, I don't know kama unajua, but hiyo kesi sijaifuatilia. Yeye alishikwa airport kwa sababu alishikwa na package iko na vitu zenye hazifai kuingia kwa hii nchi. Alright? So please avoid sana. Okay? As much as unataka kusaidia msee ako hapa, avoid sana. And I think I'm clear on that. Eh? Sitaki kwenda much in details, but try as much as you can. Please. Ambia watu manze, wewe umeover, uko na kilo zako zimetosheka, una excess kilos. Okay. Kuna dem moja ameniuliza ni kama Dubai bado kuna kazi za nannies. Wow, hiyo swali poa, by the way sijauliza swali for quite some time. Naweza kujibu hivi. Dubai mostly venye naona siku hizi, kuna kampuni I think wanahayana, niliona kwa app fulani. So kuna kampuni ziko mostly, hizo kampuni ziko Malawi, South Africa, no si South Africa, ile nchi iko South Africa hapo Zimbabwe. Zimbabwe na Malawi, Uganda na Burundi. I think Burundi pia niliona hapo kwa hiyo app. I'm not sure of Burundi but niliona Burundi hapo. No, sorry, not Burundi, Cameroon. Kuna app fulani hapa inatumikanga. So there is kuna a certain agency yenye ina run Eastern Africa. So hiyo agency ukiqualify, unaenda unafanya interview na wao, ukiqualify wanakuweka hapo, wanakurecord video, unajiintroduce, unasema ni kama ni unajiintroduce like an interview but unarekodiwa, alafu hiyo nini inawekwa kwa hiyo app. Then hapa mostly locals wakitaka mtu wanakuja hapo, wanaanza kuevaluate wakiangalia nani watachukua based on zile experience wanataka. Kama mtu, kuna wenye wanataka mtu already ako na watoto, mostly wenye waupata kazi za nani hapa kwa hiyo app wanapenda mtu already ako na watoto, ashaifanya kazi ya watoto before, lakini mtu mwenye hana watoto sana wapati job sana hapa. But sijui sana about kama hapa unaweza pata kazi ya nannies, I don't know. But najua hapa siku hizi stories za ni tofauti. Dubai is tofauti sana na ama UAE is tofauti sana na Saudia. You know, Saudia don't know venye wanaoperate, lakini Dubai ni tofauti sana kwa sababu hapa wako very very careful when it comes to kuweka mtu kwa nyumba zao, unajua. Alafu unajua watu wangu hapa hakunanga drama drama, okay? Yeah, so kazi naweza sema ziko, lakini lazima ukuje na agency hizo za nannies. Okay? Ukipata kama kuna watu wanajua hizo agency mnaweza share na watu huko, wasaidie, kwa sababu hizo agency I think haziitishi anything, zinaitisha tu pesa ya medical na of course mnapewa employment visa before ukuje huku kutoka hapa, ticket inatumwa na employer. It's a very nini, ni agency iko poa, sitaiongelelea sana kwa sababu si wajui, but ni agency inajulikana. Okay, story ya kukuja kama Saudi unaweza enda kutafuta kazi. Sijaisikia. Watu wa Saudi, watu kuja huko na visit visa. Sijaisikia. Nimesikia leo, sidhani. So, yeah, wacha niachie hapo hizo maswali. Sidhani hiyo swali sijui. Saudi sidhani wamefungua hiyo tourist visa. Dubai tu ndo watu kuja hapa na tourist visa, wanakuja na visit visa. Wanatafuta kazi. Doha pia sidhani wako na tourist visa. Unless you are going just no, wako na tourist visa Doha, but si atuenda kutafuta kazi, uenda kuvisit mtu sawa, Lakini hapa Dubai wanakwanga open. Wewe unaweza kama na tourist visa ukitafuta kazi kwa kila nationality, hata wazungu wanakuja hapa na kuvisit, anaenda kukaa hapa 20 years. So yes. Nitaacha hizo maswali hapo. Kama mko na swali yote uliza pale Instagram, unaweza niuliza, unaweza hapa kwa comment pia, unaweza niuliza maswali pia kwa Facebook. Yes. Thank you so much watu wangu, God bless sana. Every day watu wangu, venye mi waambia try something. Okay, jaribu kitu, biashara, anything, try, apply hizo ma green card, visas, anything. Just don't sit down and wait for mtu akuja akusaidie. Okay? And one day you never know.